Nyumba silikuwa hapa tena, ilikuwa nachizama hivi hivi.
Mhm.
Sasa mama tena baada alikuwa anafanya kazi zake ndani huko, akanilaza hapa.
Mhm.
Sasa palikuwa na mti, unajua katika miti yote huu ndio ulikuwa mkubwa zaidi.
Mm.
Sasa mama alivyonilaza hapa, yeye kaenda kufanya shughuli zake huko, na watoto wengine wapo. Basi mara ndo ukadondoka mti kutoka juu huko, mti ambao umekauka,
Mhm. Mhm. Ukiwa na umri gani wakati huo?
mdogo kabisa, labda na miezi 3 au 4 hivi.
Yeah. Kwa hiyo ni historia ambayo umesimuliwa.
Nimesimuliwa haya.
Juhudi za hospitali hazijasaidia chochote.
Na hospitali yenyewe wakati huo kuna hospitali ya kukusaidia, kwa sababu wenyewe wanasema ile jicho limetoka kabisa na kila kitu.
Mm.
Nasema kilema hichi nimekipata hapa, mti huu ndio uliosababisha. Mimi naitwa Mwalimu Mohamed Gurumo. Babu yangu alikuwa anaitwa Mohamed, babangu anaitwa Mwalimu.
Kwa hiyo sio maalimu kama inavyoandikwa, ni mwalimu.
Mwalimu.